Kuomba mshushe mimi wameongea watu wengi.
Mnamo Januari 10, 2020, mbunge wa viti maalum Rhoda Kunchela alifanya mkutano mkoani Katavi, mkutano uliovurugika baada ya kusambaratishwa na jeshi la polisi wakidai mbunge huyo hakufuata utaratibu na kusababisha kukamatwa kwa mbunge huyo.
Na sisi kwa maslahi ambayo hayana msingi haitawezekana. Hakuomba mshushe mimi, wameongea watu wengi na nilikuwa napiga kelele mimi hapa. Kupanda mimi naenda. Kila mbunge ana haki ya kufanya na kuwakilisha hoja za msingi kwenye mkoa huu.
Baada ya kuachiwa huru Februari 26, 2020, mbunge wa viti maalum tiketi ya Chadema Rhoda Kunchela ameelezea sababu za kukamatwa na polisi Januari 9, 2020 na kusema kuwa polisi walidai kosa lilikuwa ni kufanya mkutano bila ya kuwa na kibali, ambapo ni kinyume na utaratibu.
Sababu ya kukamatwa ni wao wanadai kwanza ni kuto kufanya mkutano kwa kupata kibali. Wanasema sikuwa na kibali cha kufanya mkutano ambao ulifanyika Januari tarehe 9. Sikufanya mkutano na vibali nilikuwa navyo, kwa walishindwa kunisikiliza na wakaja kuvamia kwenye mkutano wangu. Kwa hiyo wanasema polisi ndio walisababisha vurugu ifanyike, wao walinifanyia vurugu mimi na sio mimi niwafanyia vurugu polisi. Kwa hiyo naweza nikasema wao ndio chanzo cha vurugu hiyo na uvunjifu wa amani, kwa sababu mkutano sikufanya na kibali walinipa, lakini kuendelea kunishikilia na kunisumbua kwa usumbufu ambao unaendelea ni jambo ambalo linaminya demokrasia, linaminya haki na utu wa mtu, kumweka ndani, kumfungulia mashtaka nje ya utaratibu, lakini kunyima haki yangu ya kibinadamu kunyonyesha mtoto na mtoto mdogo na mwaka mmoja, lakini pia kunyima haki yangu ya kimsingi kupata dhamana. Nimekaa ndani tangu jana mpaka leo, wamekuja watu wana kesi mbalimbali wanapewa dhamana, lakini mimi nashikiliwa kwa sababu tu wameamua kunishikilia ili kunikomoa. Sasa jambo hili ni baya, tutalipinga, tutalisema ndani ya mkoa wetu, ndani ya wilaya, ndani ya Tanzania, ndani ya bunge na nje ya bunge. Tutapiga kelele kuhakikisha mambo kama haya mabaya kabisa yanayofanya jeshi la polisi tunayapinga. Hata kama kuna mambo ambayo yanafanyika nje kwa nguvu ya ziada, kama wakuu wa mikoa ambao tayari wameshatoa matamko mbalimbali kwamba hatutafanya siasa kwenye mkoa wa Katavi na watatupiga mbele na nyuma. Sasa ataanza kupigwa yeye kabla ya sisi.
Subscribe MCL Digital.